Nilikuwa na mteja wangu fulani miaka ya nyuma. Yule mteja ananilipa hela nyingi, lakini akinilipa ile hela tu, nikishika hivi, utasikia sijui gari sijui imefanya nini, gari sijui imefanya nini, sijui kuna gari sijui imekwama wapi. Yaani ile hela nikakuta nailipa pale pale inaisha. Nikajua huyu ana shida. Ukifanya biashara na watu uwe unakagua na kiroho pia. Bwana asifiwe. Usifurahie kuhesabu zile hela tu, nyingine zile hela zina mambo yao wanayasemea. Mimi mtu akachukua hela akaanza kusoma lugha yake huko. Akanipa na mimi nikaanza rasori kabaka. Yesu asante kwa pesa hizi. Akaniambia mwanamke nakulipa, alafu unasema Yesu. Nikasema hey, hizi ni Yesu ndio amenipa. Bwana asifiwe. Yaani vitu tengua papo kwa papo. Unauza anakuwa milioni 5. Anaanza lugha yake. Anambia Mungu wake. Alafu napokea asante. Umelipa zote leo asante. Ukai nazo. Wewe akikupa tu. Mimi nikamsikiza akaomba kamaliza vyote. Mimi nikaanza ya kwangu. Ruska baka soko teka baka. Yesu asante. Asante kwa pesa hii. Na itakasa kwa damu yako. Yaani yule mtu aliudhika kiasi ambacho unajua kabisa kwamba hizi ni falme mbili zinagongana. Wewe umenilipa hela, si wewe umeomba kwa lugha yako na mimi sitaomba kwa Mungu wangu. Ugomvi uko wapi? Bwana asifiwe. Yule mtu akawa akinilipa hela haikai. Siku moja nikamwita. Nikamwambia, kakangu, naona unafanya biashara sana mimi. Lakini nimeona biashara yako iko kasi. Akasema, umeona eh? Umeona ninavyokilipa? Akasema, ah, kweli wewe nimekukubali. Hebu niambie siri ya biashara yako. Akasema, wewe si mlokole? Akasema, hebu niambie. Sasa mimi mlokole na imani yangu, naamini vyangu, na wewe sio mlokole, una imani yako, japo wanasema ni Mkristo lakini Mkristo wa jina. Niambie tu siri ya mafanikio yako. Akasema, kweli? Akasema, yeye niambie. Akasema, sasa mimi ikifika mwezi fulani, akanitajia, huwa anaenda nyumbani kwetu mkoani kwenye kaburi la bibi yangu, naangalia sehemu aliyolazwa kichwa, naombea mambo yangu yote pale. Nikamuuliza, sehemu aliyolazwa kichwa unaijuaje? Akasema, ninajua. Kwa hiyo nikishaombea pale, nikishakuja huku mambo yanakwenda hivi. Nikajua ndio maana. Nikamwambia kuanzia leo sifanyi biashara na wewe. Bwana asifiwe sana. Vingine viache viende kwa usalama wa roho yako na maisha yako, viache viende. Vipo vya Bwana vinakuja kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ni mpaka Yeriko ikianguka utaona wazi wazi vitu wazi wazi kwamba huyu hafai kufanya naye biashara, ana Mungu mwingine, mimi na Mungu mwingine, na ana mambo mengine. Ndio maana ukilipwa hela mahali popote, mtu wa Mungu, iombee kwanza. Bwana asifiwe. Labda kama cheki, peleka benki. Kaloge benki sasa, kaloge benki, CRDB kailoge uifilisi. Kama kweli we mganga, kailoge NMB, kaloge. Bwana asifiwe. Lakini ya mkononi hivi, omba kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kuna sehemu nyingine watu wamezungukwa na Yeriko, Yeriko ya ulevi. Yaani kijiji kizima watu ni walevi, kijiji kizima. Wanawake, wa baba asubuhi ni chai tayari hapa. Unamkuta mama na yani chai watoto hawajanywa, uji hawajanywa, wazazi wote wamelewa asubuhi saa 2. Ni Yeriko. Mungu atuhurumie sana.
Na wanaona kawaida, wanaona fahari. Ndio asili yetu, ni kinywaji tunazimua. Mungu atuokoe sana. Sehemu nyingine Yeriko yao ni uzinzi. Yaani wake nane, anakuhesabia tu. Nilioa Msukuma, nilioa Mdigo, nikawa Mnyakyusa, nikawa Msambaa, nilioa Mpare, Msukuma. Yaani anaona fahari. Yeriko. Mungu atuhurumie sana. Sehemu nyingine watu ni wagomvi tu, mapanga sha kidogo tu shwa, kidogo tu shwa, kidogo tu shwa, shwa, shwa. Yaani upanga mkononi ndio asili yake. Ukimuuzi tu shwa. Yaani kuondoa kidole kwake sio shida. Ni hasira, ni hasira. Ni hasira, nilipandwa na hasira. Hapo anajisifia kidogo tu. Wewe umeniambia nini? Haunilipi. Haunilipi au unanilipa? Unanilipa haunilipi? Shwa. Bwana samahani bwana. Ni hasira tu. Hasira haya yamenipata tu, pole. Yeriko. Mgomvi tu. Asili yake ni ugomvi tu. Hapati kutulia, hasira. Ni Yeriko. Tatizo ni Yeriko, sio yeye. Yeriko imemzunguka. Mungu atuhurumie sana. Mungu atusaidie sana. Sehemu nyingine watu ni maskini. Yaani ni vijumba vya nyasi, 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 nyasi, nyasi na matobo, matobo, matobo. Aliyeko ndani anamchungulia hivi. Ole wako utoke daa umeuza mitumba ukaweke nyumba ya vyumba vitatu ya bati. Bwana. Hey. Unaweza usirudi. Yaani huyu mtoto fulani ndio amejenga hii nyumba, ndio amejenga hii nyumba. Huyu wa fulani alikulia hapa, alikuwa hapa, alikuwa anatengeneza baskeli hapa, ndio huyu. Huyu ndio huyu katoka Dar es Salaam. Amekuja hapa, kaezeka nyumba ya babake, kajenga na ya kwake, kanunua bodaboda ya babake. Tutaona. Tutaona Yeriko ya umaskini. Usikae karibu na watu ambao hawana maono ya juu.